Night. Government tells Parliament a solution has been found to address delayed payments of farmers' crops. Tanzania Investment Center Authority assures foreign investors of benefiting from investment activities. And in sports, fans commend Yanga for defeating Singida Black Star in the NBC Premier League. Evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. The Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Kassim Majaliwa, has said that a solution has been found to address the problem of delayed payments of farmers growing crops that are in big demand in the country, such as maize. Prime Minister Kassim Majaliwa made this statement in Parliament, Dodoma, during the question and answer session.
NFRA ambayo inakusanya mazao haya kuyanunua kwa bei hii mzuri ambayo inafurahiwa na wakulima. Tutaendelea kuyanunua mahindi yote na tutalipa. Kila mmoja atapata stahiki yake kadiri ya mazao haya yalivyo.
Meanwhile, Parliament on Thursday concluded the three-day debate on the Controller and Auditor General's report of the financial year ending June 30th, 2023, with the government pledging to address motions presented by members of Parliament.
Serikali kupitia ofisi TAMISEMI tumepokea maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati, lakini pia tumepokea mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, na kazi yetu sisi ni kwenda kuyatekeleza, na katika eneo hili tutahakikisha tunatekeleza maeneo hayo ipasavyo. Mheshimiwa Spika.
Tumeyapitia maazimio 14 ya kamati yetu ya PIC, na sisi kama serikali maazimio haya kwa kweli hatuna changamoto nayo, tunaahidi kuyapokea na kuyafanyia kazi.
Kuna baadhi ya maeneo yanaweza yakawa yameathirika, lakini yaliathirika kwa utaratibu wa kufunga mkanda tukamilishe yale maeneo ambayo tunaamini yakikamilika yataleta tija kwa Watanzania. Na hili ni jambo la kuchagua vipaumbele tu katika kutekeleza miradi ambayo imekaribia kuleta tija iweze kukamilika, na tuendelee na ile ambayo itakuwa inahitaji ukamilishwaji.
The wife of the president of Malawi, Monica Chakwera, has said that investments made on infrastructure and medical facilities in public and private hospitals in the country have helped to address various challenges, including lack of specialist services such as in vitro fertilization IVF. Mrs. Chakwera made the statement during a visit at the vitro fertilization clinic in Kairuki Hospital in Bunju, Kinondoni District, Dar es Salaam.
I run a program where I work with mothers that don't have their biological children. We call them more than mothers because they still look after that. But there is other help, right? That if they're within the certain age that you can think of. So I think I have more information to help those mothers than what I've been doing before. That's what we are hoping for. If we can raise funds to come up with this, I think it will be very, very helpful.
Kituo hiki kimeendelea kufanya kazi zake tangia kilipofunguliwa mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata watoto 84 kwa maana hiyo ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumshukuru Mungu, lakini pia ndani ya muda mfupi tumefanikiwa kupata ithibati ya ubora ambao ni ISO certification.
Kama familia haipati mtoto, anayelaumiwa ni mwanamke, kwamba mwanamke hazai. Wanawake wameshaachika kwamba hawazai, lakini actually ambao hawana mbegu ni waume zao. Lakini kwa culture ya Kiafrika tunaona kwamba mzigo wote unakwenda kwa kina mama, lawama zote zinakwenda kwa kina mama.
The central bank has warned citizens who want to change their banknotes to make sure they do not give fake ones, as stern action will be taken against those found doing so. The warning comes after the Bank of Tanzania BOT announced its plan to withdraw old Tanzanian banknotes from circulation.
Na tunachokitaka hapa ni fedha kwanza, noti iwe halali. Kwa hiyo tuweze kuibadilisha noti halali, sio nje ya hapo. Kwa hiyo kutakuwa na ukaguzi mzuri kuhakikisha Benki Kuu haipokei noti bandia. Tuko makini kwenye hilo. Kwa hiyo atakayejaribu ni uvunjaji wa sheria, hatua kali zitachukuliwa. Benki Kuu tunapenda kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa zoezi la kubadilisha noti hizo za zamani litaanza rasmi tarehe 6 Januari 2025 kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 5 Aprili mwaka 2025. Na noti hizo zitakoma kuwa halali kwa malipo nchini na duniani kote.
Saidia kustabilize shilingi yetu, kuifanya shilingi yetu sasa iwe imara zaidi, na pia kuangalia zile fedha ambazo hazitumiki zinarudi kwenye mzunguko. Ina maana tutaongeza tena mzunguko wa fedha, badala ya ile hela kupotea, sasa itarudi kwenye mzunguko.
Kutokana na zile pesa za zamani zile, huenda labda watu wamefungia ndani na serikali wakizichukua wakizipeleka benki zitatoka mpya na kwenye mzunguko zitakuwepo nzuri. Ila sisi tunachoomba kama wananchi ziwe kidogo na maboresho mazuri, ziweze kutunzika, zikunjika, ziwe imara.
Leaders and executives of the National Service Corporation Suma JKT overseeing construction of houses for households that have relocated from Ngorongoro Conservation Area to Msomera in Handeni District, Tanga Region, for completing construction of 2,500 houses, being implementation of the second phase of the project that is also underway in Kitwai area in Manyara region.
Nipende tu kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wote katika mradi huu. Tumeshirikiana vyema kuhakikisha kwamba jukumu hili ambalo tumepewa na serikali tunalitekeleza kwa wakati na kwa weledi mkubwa, na ndivyo ilivyofanyika. Scope yetu ya kazi kwa mradi wote kwa ujumla ni ujenzi wa nyumba 5,000 ambazo hizo nyumba 5,000, nyumba 2,500 zilikuwa zinajengwa katika eneo la Msomera na nyumba 1,000 zitajengwa katika eneo la Saunyi, lakini na nyumba 1,500 zitajengwa katika eneo la Kitwai B.
Anza ujenzi mwezi wa 10 mwaka jana hadi kufika leo tumemaliza ujenzi kwa salama na kwa amani. Toe rai tu kwa Watanzania wenzetu wanaohamia eneo hili kutoka maeneo ya Ngorongoro, nyumba zao sasa ziko tayari kwa utimilifu, kwa maana nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo kwa nje pamoja na bafu. Lakini nyumba hii tumejenga katika eneo la ukubwa wa ekari 2.5. Miundombinu mingine imeshakamilika kama umeme tayari umeshawekwa.
Now, Tanzania Wildlife Management Authority TAWA Northern Zone is implementing a special operation to hunt for 4 hippopotamuses that have been causing destruction of crops and threatening the lives of fishermen on Babati River in Manyara region.
Kwa muda wa kipindi cha miaka 2 sasa tumeweza kudhibiti viboko wanne ambao walikuwa ndio viboko hatarishi, ambao viboko hao tumekuwa pia tukipewa na wananchi na wavuvi ambao katika maeneo hayo. Viboko hao wamekuwa wakifahamika kabisa hata kwa majina. Kwa hiyo tumeweza kuwadhibiti na kwa kuwavuna na kisha kuhakikisha kuwa hakuna tena viboko wale ambao walikuwa ni hatarishi, na shughuli hizo za kibinadamu zinaendelea katika hali ya utulivu.
Mvuvi wa mara ya mwisho kuuawa na boko ilikuwa mwezi wa 3 mwaka 2022. Kwa hivyo sasa kuna jitihada tukawa tunazifanya kwa pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na halmashauri, tukafanya operation ndani ya ziwa kuwabaini viboko wale ambao wanaleta madhara kwa wananchi. Kwa kweli tulifanya hilo zoezi kwa umakini na tukashirikiana na wananchi kwa vijiji na mitaa inayozunguka ziwa. Tumefanikiwa na sasa hivi wananchi hata mkienda mkizungumza nao watawaambia kwamba wanafaidika na rasilimali zao, kwa maana hata wavuvi nao hatupati matukio mengi sasa sana wavuvi kwa sasa hivi kuuawa ama kujeruhiwa.
Hatua hii tuliofikia tumeridhika, na pia tumeona sisi kama wavuvi tumefurahishwa sana na zoezi hili lilivyofanyika, na pia kwa sababu hawa boko wana tabia fulani ya kuzaliana kwa wingi, na hata sasa hawajaisha, si bado wapo wanaendelea kuzaliana, ili zoezi liwe endelevu.
Mazao watu wanavuna, wavuvi wanavua samaki, samaki wanapatikana. Kipindi cha nyuma unaweza kwenda ziwani ukitegemea kwamba utapata samaki, lakini kwa hofu ya boko kujaa baharini, wavuvi wanaacha kuvua.
Experts of security and gender issues from 12 countries of Great Lakes region meeting in Dar es Salaam have said that the countries have made progress on issues concerning gender equality by providing women with opportunities to participate in leadership and decision-making that promotes development growth.
Women, making more progress in and more focus should be put there is enabling them to participate in key decision-making positions within the security apparatus, within the army, within the police. In the judiciary, the numbers are looking a little bit better, but if you're now looking at the police, the army, if you're looking also in terms of foreign service missions, we need to move, countries need to do more to increase their participation in those decision-making processes.
So what we saw in this gender barometer is the fact that although there have been some progress in empowering women and protecting them against the effects of violence and conflict, there is still a lot of work to be done. Generally, especially in terms of empowerment, the region has made quite important advancements. Even in your own country, you have now a head of state that is a woman, which is very important, not only here. In Uganda, we have a female that is prime minister. In DRC Congo, you have a woman that is a prime minister. In Rwanda, you have 61% of women that are a member of parliament.
Yeah, our president, Dr. Samia Suluhu Hassan, has been a champion of gender equality, not only in Tanzania, but globally. Now she's a leader in making sure that the Beijing Platform of Action, those targets are being implemented country-wise, and she's been taking care, I mean, she's been taken as a leader and a champion globally and within Africa.
Now, residents in Bariadi, Simiyu region have commended the construction progress of the water project from Lake Victoria being built at a cost of 440 billion shillings, with some saying it will address challenges caused by lack of reliable water.
Ilikuwa ni kwamba mara nyingine tulikuwa tunavizidi visima, lakini sasa hivi nina imani yakija na haya tutakuwa na maji mengi sana ya kutosha.
Tunafurahi kwa huu mradi kwa kutuletea mradi wa maji, ingawa toka mwanzo maji yapo, lakini yanasuasua, yanakata yanakata. Kwa sasa hivi kama mradi utakamilika, tutashukuru sana.
Kwa hiyo kwa saizi tunazalisha wastani wa maji lita karibia milioni 3 kama 500,000 hivi kwa siku. Na ukiangalia mahitaji ni zaidi ya lita milioni 15 kwa siku. Kwa ukiangalia hili gap hili, tukishapata huu mradi una maana kwamba tunaenda kumaliza kabisa changamoto ya maji katika mji huu wa Bariadi, katika eneo lote.
Well, that's the end of national news. Business news is next after the short break. Welcome back, and in business news. Tanzania Revenue Authority TRA and Tanzania Investment Center TIC have assured foreign investors that the government is continuing to take measures that will ensure they benefit from their investment activities in the country.
Nadhani mmeona wasilisho la watu wa TIC, mmeona wasilisho la TRA, yote mawili la kamishina na yule mwenzetu aliyewasilisha taratibu mbalimbali za tax. Kwa hiyo hii imekuwa fursa hata wao Badala ya kusikia mitaani ni taratibu zipi ziko TRA, wameziona na wameona moja kwa moja, badala ya kuambiwa na watu wa mitaani.
Baadhi ya kodi zinakwepa, waache kufanya hivyo kwa sababu tumeimarisha zaidi namna ya kupata taarifa, lakini tumeimarisha zaidi vitengo vyetu vya ukaguzi na uchunguzi. Tukiwatambua hatutasita kuchukua hatua za kisheria kama ambavyo tunachukua kwa wengine.
Now, NMB Bank in South Zone has called on cashew and coffee farmers in Ruvuma region to use financial services from the bank, particularly during this period, so that they can benefit from the Bonge la Mpango competition that enables winners get such prizes as power tillers worth 7 million shillings.
Lakini pia kwa maana ya mkoa wa Ruvuma bado tuko kwenye wakati mzuri, kwa sababu saizi ni kipindi cha mavuno ya kahawa ambapo wateja wetu wengi wanauza kahawa, na tunaamini kabisa hayo mauzo yao yanavyoendelea kupita kwenye benki ya NMB wana fursa kubwa sana ya kuendelea kushinda vitu vingi zaidi.
Nimepata zawadi ya pawatila. Kwa hiyo kama familia tumefurahi sana, tunashukuru benki ya NMB.
The Ministry of Works has assured that it is addressing challenges facing women contractors that include getting construction of various development projects. This was revealed in Dar es Salaam during the conference for women contractors.
Sasa ni kuhakikisha kwamba tunawatrain, maana zile ni kama training kwamba kila kandarasi tumegawanya katika kilomita 5 5. Kila mzawa mwanamke, mkandarasi mwanamke ambaye kampuni pia linaongezwa na wanawake watatekeleza kilomita 5 5 chini ya uangalizi na mafunzo kutoka kwa viongozi na mainjinia kutoka serikalini. Kwa hiyo huo ulikuwa ni moja ya kuwa groom ili waweze kuqualify kufanya kazi kubwa na wakafanya kama kampuni moja moja. Sasa
Mkandarasi mzawa kuweza kufanya miradi mikubwa. Kwa hiyo kuna vipengele kadhaa ambavyo wamevipunguza na pia wamepunguza mambo ya performance bond. Sasa hivi mtu hawezi kutoa performance bond ambayo ni 10% ya mradi, unaiweka kwanza kabla ya kuanza kazi. Sasa hivi mpaka uwe na mradi wa kuanzia bilioni 1. Miradi ya chini ya bilioni 1 haina tena performance bond.
Well, that marks the end of business news. Sports news is next. Welcome back, and in sports news, Yanga fans have commended their team after defeating Singida Black Stars by a goal to nil on Wednesday night in the NBC Premier League game played in Zanzibar.
Kwa sababu Yanga ninajua mimi kipindi kile, kwanza wakikufunga kipindi cha kwanza goli moja, hesabia tano zinakuja. Hawezi kukosa tano, nne, lakini msimu huu kila mechi yani ni tia maji, unakuta mwishoni nini goli ndogo linapatikana, shida nyingi, lakini ukiwaambia mashabiki huko mtaani mtu mwingine anatamani anataka kukupiga. Yaani ukweli wanaojua wanaoficha. Kwa game ya jana. Tukizungumzia game ya kesho ya Simba, game ni mzuri. Mimi naamini yoyote atajipanga vizuri ndo anashinda, ila mimi kama Simba naitakia kila la heri timu yangu ishinde.
Ni ligi. Cha kwanza ni pointi 3, magoli ni majaliwa ya Mungu kwamba mtu atafungwa nini. Yanga ameweza ku maintain status yake, matokeo anayapata ndio anachokitaka na anakipata. Watu wameingia tu kwenye mfumo wa Yanga, na nilichokigundua mimi Mwalimu Gamondi ameamua kuficha silaha zake. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikitika, Yanga ilipoteza kamvuto fulani machoni kwa watazamaji, ikawa haivutii kuitazama, labda ukaisikilize kwenye redio.
Tuchukue mfano wa Mashujaa. Mashujaa kwanza, Simba wakienda pale wajiandae. Kwanza wana wachezaji wa 12 nje ya uwanja, ni wengi. Simba sio akategemea kwa akifika pale watakuwa na support kama tulivyozoea kwenye viwanja vingine. Hilo wajiandae kwanza.
Four basketball and four football teams will compete in the Nyamonge Cup scheduled to take place at Ngome Grounds in Dar es Salaam.
Tarehe 28 mwezi wa 11 tunategemea tufanye bonanza kubwa la Nyamonge. Hii ni tunaweza sema hii ni stage 2, stage 1 tayari ishafanyika. Nadhani itakuwa ni marekebisho ya stage 1. Itakuwa ni nzuri zaidi Ya stage 1. Kwa hiyo nawakaribisha wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya bonanza. Limeandaliwa kweli kweli.
Ya, kiufundi inasaidia individual, maana yake inasaidia personal skills mwenyewe, kwa maana kwenye game ukiacha teamwork pia individual ni vitu vya msingi sana ambavyo mchezaji anatakiwa afanye ili kuimprove career yake ya basketball.
And sports experts are expected to meet on December 10th to 12th this year in Dar es Salaam to discuss various issues concerning the development of the sports sector in the country.
Jinsi gani wadau hawa speakers mbalimbali wenye expertise kwa maana ya ujuzi mbalimbali katika industry ya michezo wataweza kuchangia mada ambayo itakuwa ni innovative funding models, kwa maana ya ubunifu wa kuweza kuhakikisha kwamba pengine vilabu vyetu, academies na sekta ya michezo kwa ujumla unapata funds za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.